Vipi jamani, kumetokea tapeli mmoja, naweza nikasema labda huyu tapeli ni tapeli ambaye hii ni kazi yake. Anatumia profile picture, anaweka profile picture ya mtu fulani. Kwa mfano anaweza kutumia profile picture yangu, ana create Gmail account ambayo inasema labda Queen Oscar Masanja @gmail.com labda, lakini pia namba tofauti tofauti. Anakufata yeyote ambaye anahusika na mimi. Let's say labda mtu namfanyia matangazo au labda mtu nafanya naye kazi au nimemposti tu picha hata kumuishi happy birthday, anaenda kwenye page yake, anatafuta namba yake ya simu, anaanza kuwasiliana naye. Anawasiliana na wewe kama ni mteja, kama una duka, anaanza kusema mimi ni Queen, hi, mambo vipi, nakuletea wateja hivi na hivi na hivi. Baadaye anakuambia kuna chama. Yani anatumia njia nyingi sana za kukulaghai. Sasa mimi nimetaka tu nitengeneze short clip kusema kwamba sihusiki na kitu chochote kinachohusiana na kutuma pesa. Usitume pesa kwangu kama sijakupa idhini ya kutuma. Usimtumie mtu yoyote pesa akiwa ameweka profile yake eti lakini namba si ya kwangu. Watu wengi wanaohusiana na mimi jamani, wanajua namba yangu. Kwa hiyo naomba muwe makini makini sana. Siku za Jumatatu hivi akishaamka tu anakuwa kwenye ofisi yake, yeye anaanza hiyo mchakato. Nimeona kwangu, lakini nimeona na kwa wenzangu pia. Lakini pia nitaipin hii video ili iwe at least mtu yoyote anaweza kuona na kujua kwamba jamani, sio mimi. Sio mimi ambaye nitakwambia unitumie pesa yoyote. Sihitaji pesa yoyote kwa mtu yoyote. Mtu ambaye nafanya naye kazi jamani, nawasiliana naye, zipo njia ambazo tunajua tunalipana vipi, tunafanya vipi kazi. Be careful, be careful. Watu wako kazini, utapeli ni kazi kabisa, mtu anafanya na anatapeli watu, anapata pesa kwa njia rahisi sana. Kaka, dada, tafadhali usitapeli watu wangu.